Wakati huu ambao napokea ujumbe huu mfupi, ninaomba kwa heshima na taadhima nimtambulishe mgeni wetu ambao umeambatana na Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania. Kabla ya hapo ni kuwatambulisha mbele yenu wageni wetu kutoka nchini Uturuki hawa ambao wametujia hapa. Kwa hivyo nitaomba kwa heshima na taadhima kutaja jina na ili asimame na asalimie. Our esteemed guests and visitors from the Republic of Turkey, I will just mention and acknowledge the presence of your delegates here. And once I mention your name, you will just indicate in front of the mass that is you. And just you can shake the hands just to acknowledge your presence here. Wa kwanza ni ndugu yetu huyu Mehmet Cengiz ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya hii ambayo imetujengea. You will just thank you. You just namuona huyu, eh? Namuona huyu ndiye kiongozi amiri ambaye ametujengea wa jumuiya ambayo imetujengea jengo hili. Sioni hata mmoja akimnyoshea mkono kuonyesha kwamba mmefurahia hii juhudi ambayo ameichukua. Sijasikia hata mashallah moja, mashallah, mashallah, mashallah. Jazakumullahu khair. Thank you so much. Thank you so much. Na ndugu yetu Ismail Tugrul, ndugu yetu Ismail yupo na yeye, angalau pungieni mkono muone hawa ndio ambao juhudi zao zimezaa matunda haya ya madrasa hii. Tuna mmoja katika viongozi wa shirika kubwa ambalo ni la serikali ya Uturuki na ambalo misaada yake pia ni mikubwa, ni Turkish Maarif Foundation, Turkish Vakfi, ndugu yetu Tashkin Airanji. Shirika kubwa kabisa hili la serikali ya Uturuki na ambalo misaada yake imeenea hapa na tunaona juhudi hizi. Shakur lek. Na kwa heshima na taadhima sasa namkaribisha katibu wetu wa jumuiya Muzdalifa Sheikh Faruk Ahmad Khamis aje kwanza hapa, na kama kuna mtu nimemwacha pale unaweza kumtaja kwa heshima na taadhima Sheikh Faruk.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa balozi wa Uturuki nchini Tanzania, mwenyekiti wa Deniz Feneri, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mtangazaji hapa wa Master of Ceremony amesahau kwamba tuna mgeni wa heshima mwingine ambaye ni balozi wa Uturuki nchini Tanzania. Namuomba Mheshimiwa balozi na yeye aisimame watu wapate kumuona. Please Mr. Honorable Ambassador of Turkey in Tanzania, please you are most welcome and to say salam to the people. Na Mheshimiwa balozi wa Uturuki nchini Tanzania, mmuone huyo anakutoleni salama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo and Shikamo. Because I know that there are some sheikhs and also there are some kids. For kids, Mambo,
Kwa watoto
and also for the sheikhs, Shikamo.
Marhaba.
It is a pleasure for me to be here and with this organization.
Anasema ana furaha sana kuwepo leo hapa kupitia hii taasisi ambayo imewalika leo hapa.
We know that as Muslims, we are tupo pamoja.
Anajua kama Waislamu sote tunakuwa tuwe kitu kimoja na tupo pamoja hivi leo sasa.
With our really strong and good organization, Deniz Feneri, they invited me and I'm proud and I'm very happy to be here with all of you.
Anasema taasisi ya Deniz Feneri imemwalika na leo ana furaha sana kuwa na sisi leo hapa katika ufunguzi wa madrasa yetu hii.
I feel me as one of the volunteers, that's why the guest of honor, Mr. RC, our president from Turkey, Mr. Mehmet Cengiz, and his team, and also other organizations from our Maarif schools and from other Turkish people and all people from this Zanzibar, all of you, karibu sana.
Anasema kwanza anafurahi sana kuona amealikwa, lakini yuko mkuu wa mkoa, yuko mwenyekiti wa Deniz Feneri na yeye mwenyewe anajihisi kama ni volunteer Naye amejitolea kwa ajili ya kuja kuwasimamia wenzetu wa Janet Ferry, kwa naye amejitolea katika kuja kusimamia hili, na leo tunawakilisha hapa, naye anawakilisha pia.
I have only one request from the especially from the kids.
Anasema ana maombi au ana ombi moja hasa kwa watoto.
All of these rooms, these classrooms, and this name, and these are all donations from some people from Turkey.
Anasema yote mnayaona klasi ambayo mmeziona tumezitembelea, yote ni michango kutoka kwa wenzetu Waislamu ambao kwa Uturuki.
Please make dua for all of them in the name of them also.
Anasema ni vyema sana tuwaombee dua wale wote waliochangia. Tukiona kila klasi hapa na jina la mtu, basi tuwaombee dua inshallah.
And especially we have a Ramadan Abi, Kaka Ramadan, especially for him also.
Anasema ana ndugu yetu Ramadhani anaitwa jina lake, basi tumuombee dua zaidi, kwa sababu naye ni mchangiaji alafu pia ni mgonjwa na huo.
Inshallah, Allah gives Turkey much more and we can do much more.
Anasema tuombe dua Mungu awawezeshe Waturuki wapate zaidi ili na sisi tupate zaidi.
Asante sana, nashukuru sana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ufupi, huyu ni Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania. Nilikuwa nataka atoe salamu lakini ameshatoa speech yake. Kwa hiyo Honorable Ambassador Hoş geldiniz. Hapa nimemkaribisha kwa Kituruki, mtani kama nimemkaribisha kwa Kituruki sasa. Maana nilikuwa nimkaribisha lakini sasa nimemkaribisha kwa Kituruki sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, madrasa ambayo umeifungua leo hapa ni madrasa ya Tahfidh al-Quran ambaye tunategemea itasomesha mambo mengi sana hapa na itakuwa ni senta katika mkoa wa Kaskazini. Mambo ya tahfidh al-Quran yatakuwepo, mambo ya kiraati yatakuwepo, na nyuma yako kuna shekhe wa tafsiri katika mashekhe waliobaki Zanzibar, nyuma yako kuna shekhe mmoja hapo tayari ana klasi hapa ya tafsiri kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo nao tunakualika mkuu wa mkoa uje usikilize darasa hapa siku ya Jumamosi na Jumapili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetaka nikualike kwamba uje uzungumze, lakini kabla ya kuzungumza tutamuomba mwenyekiti wa Janet Ferry naye aje azungumze machache, alafu na wewe tukupe nafasi. Chairman Janet Ferry, you need to come here and say something. Mkalimani njoo uzungumze naye hapa wewe. Huyu ndo mwenyekiti, naye atakuwa na machache ya kuzungumza, lakini atakuwa na mkalimani.
Rahmetullahi ve berekatuhu. Çok muhterem Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçi, Beldemizin kıymetli başkanı, Maarif Vakfımızın Tanzanya koordinatörü, çok değerli Zanzibarlar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.
Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Coordinator wa Maarifa na viongozi wote, assalamu alaikum.
Sizlere öncelikle Türkiye'li kardeşlerinizin selamını ve dualarını getirdiğimi ifade etmek istiyorum.
Kwanza kabisa ndugu zetu kutoka Uturuki, nataka niwape salamu zao na wako pamoja na ndugu zetu wa Zanzibar.
Zanzibar bize Türkiye'liler olarak çok yakın bir belde olarak biliyoruz.
Zanzibar ni nchi ambayo ipo karibu sana na ndugu zetu wa Uturuki,
Bugün bu muhteşem kalabalıkla sizler de gösterdiniz ki sizler de Türkiye'ye çok yakınsınız, akrabalarımız gibisiniz.
na uwepo wenu hapa kwa siku ya leo hii inaonyesha kwamba mko pamoja na ndugu zetu wa Uturuki.
Bu hafızlık merkezinin hayır sahibi olarak ismini koyduğumuz Ramazan abimiz İbrahim Uğurlu 80 yıllık ömrünün son 25 yılının tamamını hayırda geçirmiş bir hayırsever insandır.
Na mfadhili ambaye alichangia kujengwa madrasa yetu hii ambaye anaitwa Mzee Ibrahim Uğurlu, ana miaka 80 na amesaidia sana katika ujenzi wetu wa madrasa hii.
Ramazan abimiz 25 yıldır Deniz Feneri'nin bir gönüllüsü olarak Türkiye'nin 81 tane vilayeti var. Bütün 81 vilayetini gezerek bütün yoksulların, yetimlerin, gariplerin, gurabanın kapısını çalıp onlara Yardım ulaştırmış bir hayırseverin ismi.
Na huyu mzee wetu ambaye ameifadhili madrasa yetu amekuwa akishirikiana na taasisi yetu ya Deniz Feneri kwa miaka 5 na ametembelea mikoa yote ya Uturuki ambayo ni karibia 81.
Ramazan abi bu okulun açılışına gelmeyi çok arzuladı. Ancak yaşı 80'e varmış durumda. Şu anda hastanede tedavi gördüğü için, kıymetli Büyükelçimizin de ifade ettiği gibi tedavi gördüğü için gelemedi, hasta olduğu için gelemedi ve sizlerden dua ve şifa dualar istedi.
Na mzee huyu ambaye mfadhili wa madrasa hii alitamani sana kuwepo hapa siku ya leo, lakini kwa vile yupo hospitalini na umri wake ni mkubwa, miaka 80, hakuweza kuhudhuria, lakini anaomba tumwombee dua kutoka kwa Allah.
Allah'a şükrediyorum ki biz burada bir hayır müessesesini inşa ettik. Bugün buranın açılışında Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyükelçisi burada, Türkiye Cumhuriyeti'nin Maarif Vakfı Tanzanya Koordinatörü burada. Az önce başka bir programa gittiler. Türkiye'nin başka sivil toplum kuruluşları buradalar. Her birimiz bu Deniz Feneri ile beraber millet olarak bugün Zanzibar'da bu hayır müessesesinde bir araya geldik. Allah'a sonsuz şükürler olsun.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukamilisha ujenzi wa madrasa hii, na vile vile napenda kuwashukuru viongozi wetu wote ambao wamehudhuria siku ya leo, akiwemo Mheshimiwa Balozi wa Uturuki nchini Tanzania pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na koordineta wa Maarifa. Tunawashukuru sana.
Toplumların kalkınmasında hiç şüphesiz en önemli etkenlerden, unsurlardan birisi eğitimdir. İnşallah bu eğitim müessesesi de Zanzibar'daki yetişen gençlerimizin, çocuklarımızın daha iyi yetişmesine ve bu toplumun kalkınmasına katkı veren bir eğitim müessesesi olarak hizmetlerine devam eder.
Inshallah madrasa hii itawapatia watoto wetu elimu nzuri na itawafanya jamii yetu iweze kuendelea.
Biz inanıyoruz ki bu hafızlık merkezinde okuyan her bir evladımızın annesinin, babasının, kendisinin duaları inşallah Türkiye'ye ulaşacak ve Türkiye'nin dünyada bugün bütün mazlumların umudu haline gelen Türkiye'nin güçlenmesinde o dualar etkili olacaktır.
Tunaamini kwamba ndugu zetu pamoja na watoto wote ambao watakaosoma katika madrasa yetu hii pamoja na wazee wa watoto hawa wataiombea dua nchi ya Uturuki pamoja na ndugu zao kutoka Uturuki.
Evet, bugün çocukları gördük, hepimiz çok neşelendik. Umut ediyorum ki bu müessese, bu eğitim müessesesi Tanzanya ve Zanzibar'la Türkiye arasındaki dostluk ve kardeşlik ilişkilerinin güçlenmesine vesile olacak.
Uwepo wenu hapa tunafurahi sana, na kwa hii madrasa iliyojengwa itafanya urafiki na udugu kati ya wananchi wa Zanzibar na Uturuki utazidi kuimarika.
Ben bizleri burada misafir ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize sağlık, afiyet diliyorum. Allah'a emanet olun.
Nashukuru sana kwa kunialika hapa na kuwepo pamoja nanyi. Nashukuru kwa mwaliko. Asanteni sana.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.